Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno liko subscribe na kutani notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri kuna post habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya mwanamama mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra aka Mama Dangote kuzungumza kauli ambayo kama vile ameikopi kwa mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa kusema ya kwamba afahamu mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu. Ye kitu ambacho anafahamu ni kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake. Endapo kama Diamondplatnumz angekuwa Zuchu mpenzi wake, basi tayari angeshapeleka taarifa kwa mama yake mzazi, kwa sababu ndio mama ambaye anampenda kuliko watu wote hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo ni ngumu sana endapo kama Diamondplatnumz angekuwa mpenzi wake Zuchu mimi kuto kuniambia, ila mimi ninachofahamu ni kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake. Bana, kauli hiyo kiukweli imezua mzozo mkubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa na kuelezwa kwamba penzi la bwana mkubwa Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu limekuwa kama vile na ukakasi hivi, na hii ni kutokana na wazazi wa pande mbili kutokuwa na maelewano mazuri. Maana tuliona mwanadada Zuchu akizungumza mwenyewe kwa mdomo wake kusema kwamba yeye kwa Diamondplatnumz kiukweli hata iweje hawezi kuachana naye. Lakini ukirudi kwa mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa alishawahi kuzungumza kusema kwamba yeye afahamu mapenzi ya mwanadada Zuchu na Diamondplatnumz. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake. Endapo kama ingekuwa Zuchu na Diamondplatnumz ni mtu na mpenzi wake, basi Diamondplatnumz angeenda kutoa mahari na barua kama tamaduni na mila zao watu kutokea huko Zanzibar kwa watoto zao wanatolewa mahari kabla ya kuitana wachumba. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii na watu wengi wamesema kwamba sasa itakuwaje penzi la Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu mbona limekuwa kama vile la vuta ni kuvute hivi baina ya pande mbili, ikiwemo mama mzazi wa Zuchu na mama mzazi wa Diamondplatnumz. Ifahamike kwamba kabla mama mzazi wa Diamondplatnumz kuzungumza kauli ya kusema ya kwamba afahamu mahusiano ya Diamondplatnumz mwanae na baby mama wake Zuchu, ilionekana kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz alikuwa ameonyesha ukaribu mkubwa sana na mpenzi wa zamani wa bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye amezaa mtoto mmoja naye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna, ambapo na Diamondplatnumz amezaa mtoto anajulikana kwa jina la Naseeb Jr. Ukaribu wa mama mzazi wa Diamondplatnumz na huyo mzazi mwenzie na Diamondplatnumz, watu wengi walishangazwa sana. Watu walizania kwamba huenda ikawa labda mama mzazi wa Diamondplatnumz anatamani Diamond amrudie mwanadada Tanasha Donna na kuachana na mwanadada Zuchu, kwa mujibu wa kauli ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa yeye amesema kwamba afahamu mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu. Kwa hiyo kauli hiyo kiukweli imeendelea kuzua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba huenda kile ambacho kinazungumzwa kwa mitandao hiyo ya kijamii kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz hamtaki mwanadada Zuchu, huenda kikawa kimejidhihirisha baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz kuzungumza kauli kama hiyo. Ifahamike kwamba kuna kipindi mama mzazi wa Diamondplatnumz alishawahi kumunfollow Zuchu na watu walizungumza maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba kwa nini mama Dangote amefikia hatua ya kumunfollow Zuchu. Alipoulizwa alisema kwamba yeye hawezi kutumia vizuri iPhone, huenda ikawa labda wakati wa kubonyeza bonyeza ilionekana amemunfollow. Lakini cha kushangaza ni kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz amewafollow watu wengi sana, zaidi ya watu 100 na, lakini kwa nini iwe kwa Zuchu na wengine wamebaki? Kwa hiyo kauli hiyo kiukweli imeendelea kumeki ukakasi sana kwa mitandao ya kijamii na watu wengi ambao wanafuatilia muziki wa mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamondplatnumz, wengine wamesema kwamba mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kama vile anajipendekeza hivi kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini wengine wamesema kwamba hapana, huenda ikawa ni kazi ambayo inatengenezwa baina ya Diamondplatnumz na Zuchu na WCB kwa ujumla, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba Wasafi amekuwa ni watu ambao wanapenda sana kutengeneza kiki ili waweze kuendesha mziki wao. Kwa hiyo huenda hata hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya wazazi, huenda labda walipangwa na watoto zao kusema kwamba endapo kama mtafanywa interview kuulizwa juu ya mahusiano yetu, mseme ya kwamba sisi hatufahamu mahusiano yao, kwa sababu huenda ikawa ni sehemu ya kazi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwafuatilia sana sana Wasafi, especially Diamondplatnumz kwa sababu ya ukaribu wake yeye na Zuchu. Watu wengi wamesema kwamba Diamondplatnumz alianza kupotea bwana, huenda ikawa labda uwepo wa Zuchu ndio umetengeneza attention kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, na ndio maana anapenda sana kutembelea upepo wa Zuchu wa kusema kwamba ni mpenzi wake, huku wazazi wake.
Wamekuwa wakikanusha kusema kwamba hakuna uhusiano baina ya watoto wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana. Watu wengi wamekuwa wamebaki kwenye sintofahamu kwamba hiki ambacho kinaendelea kwamba ni kweli au inakuwa tu ni kiki. Yes, bana wembe Farajoto Bio Media, unadhani kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake au wapo tu katika swala zima la kazi kama wazazi wao ambavyo wanazungumza? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapo ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa hapa Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Bye.